Unaona gari inakuja mbele, unamwashia taa ya kwamba huko mbele unakoenda sio salama, lakini anapita kwa nguvu kwa sababu yeye ni mwanaume, kashakuchungulia kuna side mirror akakuta wewe ni mwanamke, anapita kwa nguvu. Matokeo yake saa ingine anaweza akakuvunjia side mirror. Ukijaribu kusimama kumuelekeza, anaondoka na kutolea matusi. Ndio changamoto ninazokutana nazo katika udereva.
Kwanza waniamini kama naendesha gari mtoto wa kike. Na ndo changamoto hizo. Mtu anakuta anaendesha gari mtoto wa kike anani overtake, je, yule ni mtoto wa kike kweli au mtoto wa kiume? Kwa hiyo mimi namwacha anapita mbele, kwa najua ni mwanamke. Namwacha mimi na mwendo wangu mdogo, yeye anatangulia mbele. Changamoto zangu za baba ndo hizo. Kwa hiyo mtu nafanya nao kazi mabarabarani hawaamini kama mimi mtoto wa kike naendesha gari.
Na tuwapigie makofi sana madereva ambao wanaendesha magari makubwa kwa jinsi ya kike, sio kwa kupendelea, lakini kwa sababu ni wachache, na ni mara chache sana kuta kwamba dereva wa kike anaendesha gari kubwa, na kwa sababu wapo wanahitaji kupongezwa. Kwanza mzingatie usalama barabarani, madereva wote. Mafunzo haya siku 3 yao ni ukumbusho wa kila mtu kwamba lazima ulale na upumzike. Ni heri kurudi nyumbani ukiwa hai, ni heri uchelewe kufika nyumbani kuliko kufika nyumbani ukiwa ni marehemu.
Every day, we really need to drive safe and make our cargo safe, which is very important because this is where our livelihood come from. And home safe, which is actually making our family safe. So please keep safe, and we're doing this for our family. So anything that can happen to us, our family will be affected.